Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislam, leo tumejumuika ndani ya jumba likubwa sana, jumba la wakina mama Buyenzi, barabara ya 7 namba 34 kwa hajati ya bibi. Leo ni sherehe za mabinti au leo ni mkusanyiko wa mabinti. Alhamdulillah, mitaa yote ya Bujumbura wamekusanyika mabinti hapa katika jumba hili. Hivi kazi ndo inaanza sawa na mwezi uliokwisha ilikuwa ni ufunguzi wa mabinti. Sasa leo hii ndo siku rasmi ya kazi ya mabinti kueleweshwa kwa nini walijumuishwa mwezi uliopita. Leo ndo wanakuja waambiwe kazi zao. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na ufuatilie chaneli yako Tawakkul TV.
Mama ndio anaunda, analea, ni kiwanda, anatengeneza umma, tengeneza umma. Kila mmoja watoto 10 na kuna wengine zaidi ya 10 inshallah watakuja. Semeni inshallah. Kwa hiyo ni kikao kizuri, kikao ambacho tunatengeneza future, mustakbal wanyie, ili binti ajitambue yuko wapi na anatembea vipi kwenye dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awe ni binti yule ambaye wanasota kidole, umma unapumzika, unasema alhamdulillah, umma unapumzika. Liko neno nilisema kule markazi kwenye kikao hiki, kishangazi nipe nasaha. Nilizungumza nikasema mumshukuru Mungu sana, shukuru Mungu sana, na kwenye dua zenu mwe mnawaombea wamama sana dua, sawa. Sio rahisi mtu kuchukua muda wake kujipa nani shughuli hivyo, labda usiku. Haya mambo si mepesi. Wakati mwingine mtu 8 usiku, wengine wamelala, we uko unapanga makaratasi, unapangua, kuna vitu havijawa sawa na vile. Huyu anashughulika, si kwamba huyu labda mtoto ananihusu damu au hivyo na nini. Hapana, hapana, mbali mbali, lakini kwa ile tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tupate katika umma watu watakuja kusotwa kidole kizuri. Unaona, tuwe tunawaombea dua sana. Mada yangu yale ambayo nitazungukia, nitawazawadia tu kitu kimoja. Kiweke hicho kiseti, tarehe ya leo na mwezi wa leo na siku na saa nilichukua hiki, na hicho kitembelee, kitakusaidia. Hicho nimekichukua, mfano wake ni mfano, ninapiga mifano kila siku. Umekwenda kwa daktari, unaumwa tatizo, naumwa na umesumbuka, gonjwa hilo limekwisha kukosesha amani. Amekuja mtu mmoja akakwambia, una habari Jamila, maskini umeteseka sana, lakini mimi nimevyosikia gonjwa lako pale Uvira kuna mtu anaweza akakushughulikia ni kadha kadha kadha, yule ni daktari yuko pale. Unakwenda, mfano umefika mbele ya huyo daktari, walivyokuashiria ndio huyu, na sifa za lile gonjwa lako ndio huyu, watu wametonda hapo, namba yako ya kuingia imefika, umeingia, ndio daktari huyo. Kwanza 10% unajihisi shifa, kwa sababu wamenisifia kuwa huyu ndio daktari bingwa wa gonjwa langu, limenitesa muda mrefu, limenikosesha amani. Kwa hiyo unafika pale pale, utaeleza kila kitu, dakta, mimi ni hivi, mimi hivi, kwa sababu ndiyo fursa, mimi nina tatizo hili na vile na nini. Yeye anakutazama sana, kalamu yake atakaa na kutazama, na labda asiandike kitu. Au umesema mambo dakika 15 huko naeleza, yeye akaandika kitu kimoja tu, alafu akakupa karatasi akwambia nenda ukafanye hii exam hii moja. Wewe umeeleza vitu 15, yeye imekwambia exam hii moja. Na ukienda ukaleta magonjwa yako, anayatazama, anakwambia una tatizo hizi mbili. Wewe umeeleza matatizo 20, yeye anakwambia nimegundua matatizo 20, tatizo mbili, nenda ukanunue hii dawa. Sasa wanadawa ndio mashehe hao wapo hapa, unatazama magonjwa ya jamii na jamii imegawika, mabinti hawa na wale na nini. Hawa mabinti zama zetu leo magonjwa ni mengi, wanashtakia ili wana ili wana vile na hivi, unaona haya, unajaribu kuyakunja.
Haya yote unaweza kuyakunja ukaona tatizo nini. Wana matatizo 70, lakini sio kwamba matatizo 70 yote tuyaweke mezani. Tatizo nini? Tatizo ni haya. Kumbe wakipata hiki kidogo kinaweza kuchukua asilimia kubwa ya tiba ikawasaidia. Hicho ndicho ambacho nimeleta leo. Hicho ndicho ambacho nimeleta leo. Yuko sahaba wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Unaona binti nikusaidie, na mara kwa mara hata ukitembea, maiki yako ndiyo mbovu, hata ukitembea mara kwa mara mdomo wako Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Hii ni dhikri kubwa sana, Allahumma salli ala Muhammad. Unakaa unamsalia salia Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti ya Kiislamu, Allahumma salli ala Muhammad. Wanazoni wakafahamisha hajilazimishi mtu kukaa na hii dhikri kwenye ulimi wake, Allahumma salli ala Muhammad, ila Mwenyezi Mungu utatua mengi katika matatizo yake. Dhikri tu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Kuna matatizo na hivi na vile, binti, tiba sio kuamka usiku 8 usiku na kukaa katikati ya ua huko unakoga mosha fedha. Hapana. Tiba ipo nyepesi sana, msalie Mtume sana sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Yuko sahaba anaitwa Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu. Huyo ni sahaba, hadithi zake nyingi ndio utazikuta kwenye vitabu vya aqida na hasa alama alama za kiyama na hivyo, hadithi zake nzito sana. Nawas ibn Sam'an. Nawas ibn Sam'an anasema sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja nimekaa na Mtume nikapata bahati, acha nimuulize mtume wangu jambo. Nikamuuliza kitu sallallahu alaihi wasallam, anil birri wal ithm, nikamuuliza kuhusu wema na uovu. Basi ndio swala langu, masafi na machafu ndio swala langu, anil birri wal ithm, manake anambie mema na ya madhambi, nijue tu hayo, ili nikijua haya ndiyo mema nitajilazimisha njia yangu nafatana na mema na ninaepuka yale machafu. Mimi anambie tu hayo mawili, haya ndiyo mema na haya ndiyo machafu. Unaona, Nawas ibn Sam'an anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, albirru husnul khuluq. Unaona ile nimesema daktari anakunja mambo. Unaona, swala la Nawas ibn Sam'an lingekuwa na majibu marefu sana. Mema mema ni hivi, swala, zaka, hija, hivi na nini, virefu sana. Mtume akayakunja sasa, akamwambia tu albirru husnul khuluq, wema ni tabia nzuri. Jilazimishe tu Nawas kuwa na tabia nzuri. Albirru husnul khuluq, wema ni tabia nzuri. Basi sawa. Wal ithmu, na mabaya au madhambi machafu, mahaka fi sadrika wa karihta an yattali alaihi nnasu. Allahumma salli ala Muhammad. Huyu mtume alikuwa mwalimu mfasaha sana. Al-ithm, machafu, na haya ndiyo tunakusudia hapo kwenye mema, tupaache hivyo. Najua nyote si mmeswali alfajiri ila wale wenye udhur, alhamdulillah. Na kama mmekuja hapa ni miongoni mwa mema. Sasa sisi tunazungumzia hayo machafu ambayo ndiyo wavu unakwenda unakokota, na hasa mabinti kwenye machafu. Mtume akasema wal ithmu, na machafu au madhambi, mahaka fi sadrik, ni yale ambayo kisaikolojia yanakutembea kifuani mwako. Mahaka fi sadri, yanakutembea kifuani. Wakarihta an yattalia alaihi nnasu, na hupendi watu wayaone wayachungulie. Hayo ndiyo machafu na madhambi. Unaona ufasaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Machafu au madhambi ni yale ambayo yanakusumbua, yanakera, yanakereketa katika kifua chako, akili yako. Wakarihta yattali alaihi nasu, Na hupendi watu wayaone, wayachungulie. Hayo ndiyo machafu. Mfano wake, nitoe mfano, uko na simu lako, lakini ni binti ambaye amekaa na simu yake. Katika kuwa na simu yake, pembeni kidogo kwenye ua kule, kakaa peke yake chini ya kimti uani kwao, lakini amekaa yuko anatazama video. Hii video ni clip ya mada anaiendesha Sheikh Nurdin Kishki. Natoa mfano, yuko anafuata mada Sheikh Nurdin Kishki kule chini ya mti uani kwao na simu yake. Baba yake anamtafuta Jamila, inabidi mazungumzo anamtafutia Jamila asogee baba kule chini ya mti. Jamila ndiye yule baba yuko anakuja na wewe uko unatazama Nurdin Kishki ndani ya simu. Hivi nikuulizeni, utasumbuka kusema uko unajifunza kuzima simu, kuficha simu na hivyo na nini, itakusumbua? Baba anakuja, niko naona mada ya Nurdin, wala sio shida, sio tatizo. Mzee anakuja, uko vizuri tu, sawa. Kinyume chake umekaa kule chini ya mti na simu, uko unatazama clip zingine mbovu, unaona mbovu, ndio uko kule umekaa chini ya mti. Mzee anakuja, Jamila anakuja, anasogea. Hii picha itakuwa ni ile ya Nurdin. Wewe unaona utasumbuka sana. Kumeletwa make una nani, na labda unaongeza volume ndio unajua umezima huko, unasumbuka, simu inakushinda kuzima na nini. Sawa, haya ndiyo madhambi Mtume anasema, manake lile zuri wala halijakusumbua, halijakusumbua, liko sawa tu, lakini ukiona vitu kwenye kifua chako kisaikolojia vinakusumbua na hupendi watu wavione sana, vinakuwaga vimebeba madhambi na machafu, kwa sababu lizuri mtu analitangaza tu wala hana shida, lakini lichafu ndio anakaa na nani hivyo, hapendi watu wachungulie waone. Wakarita ayatalia alai nasu. Unaona ufasaha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo binti kama binti, chukua hadithi hii ya Nawas ikusaidie hapo kwenye machafu, mtu aepukike hapo. Mahaka fi sadri, amani hana mtu utulivu kwa hilo. Unaona, hana mtu utulivu kwa hilo. Utakuta mara nyingi ni madhambi, amehusika mtu na mwenzake, labda kampeni za kuua mtu, wameua mtu na yule bi mkubwa kafishwa. Mwenyezi Mungu atukinge kuanguka huko. Yule bi mkubwa kafishwa, lakini yeye na fulani ndio walikaa kupanga mpaka yule bi mkubwa kafishwa. Habari zinatembea, bi mkubwa amefishwa, sawa, na amefishwa mazingira sintofahamu, manake bado kuna utafiti unatafuta kitu gani kimemuua huyu mama, sawa. Akipigiwa simu na mtu mwingine tu, Mama Samira, tizama kwenye simu yako, mgrupe ya Idena, roho inaruka paa, labda ya Idena ni ule mtu ameua, huenda umenijua. Unaona, maana vinamsumbua kisaikolojia, wakati sio hiyo. Unaona, lakini kama amefanya mazuri anakaa yuko na salamu. Haya ndiyo mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albirru husnul khuluq, wema tabia njema. Mwenyezi Mungu akuleeni kwenye tabia nzuri. Wal ithmu, na machafu madhambi, mahaka fi sadrik, ni yale ambayo yanakutembea kifuani. Wakarihta ayatali alaihi nasu, na hupendi watu wayaone, hupendi watu wayaone. Wakati fulani Sheikh Masudi, kazi zangu hizi wanakuita na wanakutumia linki, wanakuambia inabidi uingie ndani ya hiyo linki tutumike kwa online moja kwa moja Zoom. Kwa hiyo unatafuta fast connection iko juu, iko na speed. Nende wapi? Acha nende Silhouette, nikatumikie kwenye Siberia Silhouette. Unakwenda Silhouette, unapata mashine ambayo ina vyombo vyake na nini wamekuwekea kufata ule mkutano ndani ya Zoom.
Lakini ukifika Silhouette, mashine ya pembeni hapo, unamuona binti mwingine imevoka na vyombo vile wamemwekea, manake na yeye yuko kwenye line moja kwa moja kwenye Zoom za kwake. Unamuona namna anavyosumbuka. Ukimuona tu unajua yuko mwenye mambo, yuko mwenye mambo fulani. Amekaa rembue jicho, kifua kimekaa labda wazi na hivyo ufidhuli wenye uko leo, maana yuko na kijana labda yuko Germany kule, anamwambia kaa hivi nikuone, fanya hivi na nini, yuko hivyo. We ukiingia nani, kumeletwa, audhu billah, maana Sheikh Jamali kaingia, yuko hapo. Unaona, hataki nione hivi. Haya ndiyo madhambi. Lakini ingekuwa yuko mshughuli nzuri, wala hakuna shida, lakini muda wote nitakuwa hapo, yeye hapa hana usalama na hana amani. Wakarihta yatali alaihi nasu, maana upendi watu wavichungulie wavione. Haya ndiyo madhambi, haya ndiyo madhambi. Mabinti zangu, niseme kitu kimoja, hamjachelewa. Hamjachelewa. Wacha haraka na kwenda taratibu, mguu wenu kwenye mambo ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah mtafika. Haendi mtu kwenye njia ya Allah akavumilia subira, akaleleka vizuri malezi ya Kiislamu. Hii subira Mwenyezi Mungu mbele atalipa tu. Laisa bidhallami lilabid, Mwenyezi Mungu sio mwenye kudhulumu waja. Mungu kule mbele atalipa tu. Kumbe acha haraka. Nenda tu taratibu, tembea taratibu, haujachelewa. Mfano wako ni mfano wa mkulima. Mkulima anakuja ameshaweka ardhi yake vizuri, kesho ndio nitaweka mbegu. Kwa hiyo anakuja na bakuli lake la mbegu, huyo amebeba bakuli, yeye anakwenda anatembea, anatupa mbili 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 mbili, anakwenda mita labda 200 huko mstari, wanarudi mwanzo, wanaanza wanatupa, wanakwenda, amefika kule, wanarudi hivyo tayari, wanakwenda nyumbani. Mvua zimeanza kunyesha na nini, akija kutazama shamba lake, si ajabu unaweza kukuta zile mbegu alianza kutupa mbele au alizitupa juzi zimeota vibaya vibaya, zile zilizopandikizwa siku ya nyuma kule zimetoka vizuri. Au ni mfano, zimetoka vizuri. Kiakili hizi za mwanzo ndio zingeanza kutoka vizuri, kwa sababu ndio za mwanzo hizi. Hizi za nyuma ndio zingechelewa chelewa, lakini za kukuta ile iliyozikwa mwisho kule imemea vizuri, hii ya mwanzo imeharibika na labda panaombwa badala uweke nyingine. Kiakili. Kumbe Waswahili wanasema kutangulia sio kufika. Nenda tu taratibu kwenye hii dunia, weka mguu kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malezi mazuri, malezi ya binti wa Kiislamu, tabia njema za Kiislamu inahitaji juhudi. Inshallah hii juhudi Mwenyezi Mungu anaiona. Huyu alikuwa kimaumbile na nini na hivyo, angeweza kujianika barabarani, angeweza kufanya na akafanya na hivyo. Kama amejiziwia akakaa kwenye utulivu, ni kwa ajili ya taa yangu. Inshallah Mwenyezi Mungu ameseti hilo. Mwachie Mwenyezi Mungu, siku zinavyokwenda mbele Mwenyezi Mungu atakubeba na atakulea. Kwa hiyo niseme hamjachelewa bado, hajachelewa bado. Sasa kitu ambacho nizawadie kitakusaidia, kimekusanya mambo mengi ndani yake. Leleka binti ya Kiislamu, jivike vazi la haya na aibu. Unanielewa? Basi haya, kuwa ni binti mwenye haya, mwenye aibu, itakusaidia, sababu madhambi yote na mporomoko wa dirisha linafunguka la makosa, ukosefu wa haya na aibu. Haya basi, usivitafuti kwengine. Maasia yote na nini na hivyo, mdomo mrefu, matusi, mlimejaa mimbo na hivyo na nini, binti ana maneno mengi kichwani na nini. Subhanallah. Kuna watu unatazama unasema huyu maneno mengi kinywani hivi na matusi na hivyo na nini, huyu mdomo ndo ule ule unasomaga tahiyatu kwa kuswali. Au ana midomo miwili, kuna mdomo wa tahiyatu na wa matusi. Maana kuna watu unashangaa, mdomo unatoa haya na nini na hivyo. Unaona? Manake kakosa nini? Kakosa haya. Kumbe leleka kwa vazi la nini? La aibu, la haya. Ndio kwa na haya. Chukua tu hicho. Sheikh Jamali tarehe fulani, siku fulani, saa fulani alinifunza kitu Niwe tu na aibu na haya kama binti ya Kiislamu. Haya na aibu itakusaidia, itakusaidia. Visa ni vingi na aya ni nyingi. Chukua kimoja hiki. Mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameishi na mzee wetu Mtume kafishwa. Maneno Mtume yuko hai anafahamisha manabii, mitume wa Mungu wanazikwa pale ambapo nafsi yao imehama, wanazikwa. Kafishwa Mtume chumbani kwa Aisha, atazikwa sawa, ndani ya nyumba ya Aisha, kaburi limeandaliwa, kazikwa hapo sallallahu alaihi wasallam. Wameishi, siku zimekwenda, kiongozi baada ya Mtume, baba wa Aisha Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu, kiongozi tu, sio mtume, kiongozi Abu Bakri kafishwa. Bibi Aisha akasema, baba yangu hapa si ndani kwangu, baba yangu atazikwa pembeni ya mkwe wake na rafiki yake, atazikwa hapa sawa. Wakamzika Abu Bakri pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku zimekwenda, kiongozi baada ya Abu Bakr Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Umar kifo chake cha kufishwa, amefishwa kwa kujeruhiwa msikitini kwenye swala alfajiri. Kiongozi Amirul Muminina, khalifa yuko anaswalisha, aliingia mtu kapenyeza msikitini na panga lake lenye vichwa vichwa, amelichonga lina mchongo, kamdunga tumboni, kakokota matumbo tumbo, kadunga tumboni, kavuta matumbo tumbo, masahaba kajeruhi wengine watu kwenye safa. O jamaa kachomoka, lakini wakamjua ni fulani. Omar chini kwenye swala ya alfajiri. Msikitini pemetokea jambo tabani, Omar anaugua, yuko vibaya na hivyo masahaba wenzake wamekusanyika pembeni yake. Jamani, kiongozi mpeni maziwa. Wanaleta maziwa ya maji, anajikaza kunywa. Akinywa maziwa ndio wenye wako pembeni wote machozi yanawatoka. Akinywa maziwa gisi ameyanywa, ndio gisi yanatoka kwenye matundu ya tumbo, manake matumbo tumbo yako wazi. Gisi ameyanywa yanatoka ile maziwa na damdamu. Boy, wakasema kiongozi amekwenda. Omar mwenyewe anaona hapa sina tena uhai. Alimwita kijana wake Abdallah, akamwambia aina ibni Abdallah, mwanangu Abdallah yuko wapi? Akamwambia Abdallah, mzee anakuita. Abdallah akaja, akamwambia sogea, nenda kwa mama yetu Aisha, kimbia mbio, mwambie anasema hivi Omar. Hapana kumwambia kiongozi wa Waislamu, kwa sababu baada ya hapa dakika chache mimi sintokuwa tena kiongozi. Ondosha jina la kiongozi, mwambie Omar anasema anaomba akifishwa azikwe pembeni ya hao waheshimiwa wawili, ni chumbani kwake, ni nyumba yake, naomba atakuwa amenikirimu kitu kikubwa. Abdallah akakimbia huyo mpaka kwa mama yetu Aisha. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Abdallah nini? Sababu habari ziko mjini, Aisha anajua Umar tayari. Abdallah nini? Kumetokea, yuko hai. Ehe, kuna nini? Amenituma kadha kadha. Aisha akasema subhanallah, hilo jambo lilikuwa mwakili yangu, ameomba kitu ambacho kilikuwa tayari kiko maamuzi yangu. Nilikuwa ninasema Umar iwapo atamuitika Mwenyezi Mungu basi atakuja hapa pembeni ya Abubakar, kwa sababu mme wangu alikuwa kila akija akiingia, ametoka ukoo akaingia, salamu alaikum wa alaikum salam. Eh bana Aisha, nimekuja, najua tulipokuwa tumetoka fasi fulani na Abubakar na Umar. Kila akija ananiambia tulikuwa na Abubakar na Umar, tulikuwa na Abubakar na Umar. Au watu hawakuachana mwenye maisha yao. Kwa hiyo nilishindwa mimi kuwafarikisha hata baada ya kufishwa kwao. Nilikuwa mwakili yangu lazima wakae hivyo, walikuwa wanashirikiana mwenye mengi. Nenda ukamwambia ombi limepita, na nilikuwa nayo maamuzi toka kabla. Abdallah kakimbia. Omar anasubiri, anasemaje? Ombi limepita. Na alikuwa amelifikiria hilo hata kabla hujaomba. Omar akasema alhamdulillah. Omar kamuitika Allah subhanahu wa ta'ala, kenda kazikwa pembeni ya Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu.
Huyu ni Mtume, huyu ni Abubakar, huyu ni Umar. Kaburi tatu zimefatana. Yenyewe nataka kufika, wamama wa Madina wanafahamisha, tuliona kwa mwenzetu Aisha tabia ya ajabu sana ambayo imezuka, hatukuwa tunamuona kwayo. Tabia gani? Tukienda kumtembelea anapita pale kwenye zile kaburi mbili, zile kaburi mbili, si wamama wenzake, kwenye zile kaburi mbili anapita, tunakaa sehemu tumejibarizi hapo, na labda kichwa yake iko wazi, nywele zinaonekana, ni wamama wenzake wanaongea, tunabadilishana, tunaagana, anarudia ndani kwake. Tumezoea kuyaona hayo kwa Aisha, lakini alivyozikwa tu Omar, akawa Aisha tukibisha hodi kwa kupita pale kuja kutupokea, amejigubika, amejitandia mtandio vizuri, amejipanga vizuri, ndio anakuja. Sema hii tabia tujaiona kwako Aisha, kuna nini? Mbona nyuma hukuwa hivyo? Na nafasi tunaka kuzungumzia ni hapa hapa. Aisha akasema ndiyo, nyuma sikuwa hivyo, si mnajua kama palikuwa kaburi mbili, palikuwa mme wangu na palikuwa baba yangu, wale ni mahram kwangu, si tatizo mimi kwao kupita kichwa wazi, lakini kazi kwa Omar kwangu mimi siyo mahram, najitandia kwa kumuonea haya Omar. Subhanallah, unaona anaonea haya kaburi. Omar kafisha, anasema wallahi najigubika, nashindwa kupita kukaburi la Omar kichwa wazi, najitandia kwa kumuonea haya, istihyaa min Umar, kumuonea haya Umar. Ni Bibi Aisha, Bibi Aisha binti ya Kiislamu, unakwenda kujiumbua kufulama duniani mitandao. Ha? Aisha yeye anaonea haya kaburi, kama najigubika pale mwanzo ilikuwa kaburi ya mme wangu na baba yangu, hata wangekuwa hai kwao ningetoka kichwa wazi, lakini kazi kwa Umar kwangu mimi si mahram wa Umar, namuonea haya Umar. Imo ndani ya vitabu sema kule mwanzo pa na utulivu, taratibu unayoichukua mbele, wallahi na malipo. Acha yakawie, lakini Mungu atakulipa kwa aina yoyote ile, Mwenyezi Mungu atakulipa. Na kinyume chake vile vile machafu na hivyo yana malipo. Sasa jilazimishe na ile taa, sawa yakawie, sawa yakawie. Shekhe wangu yuko hapa, ni mahafidhi wa Qur'an. Ukisoma Qur'ani unaona ndani yake mafunzo mbalimbali. Suratu Yusuf alayhi salatu wassalam, kule kaishi na mzee, matokeo yametokea, kafanyiwa yale ya kufanyiwa, mashekhe wanazungumza mengi mwenye kisa hicho cha Yusuf na nini, miaka imekwenda huko mpaka Yusuf kafikia kuwa sasa bwana ana uongozi, hazina ya fedha iko mikononi mwake, anaishi nani kubwa. Tuna kikunja kisa baba yake na familia walivyokuja sasa kwa Yusuf, alisema nini kuambia? Ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Ile ndoto Yusufu aliona wakati gani? Bado mdogo sana, wala hajapambanua, hajui mambo ya nani. Hapa kawa mtu mzima, baba mzima Yusuf ndo anamwambia baba yake, baba, si unaona haya sasa maisha kwenye nipo, ndio aguo la ile ndoto mutoto kule nilivyoota, Mola wangu ameifanya kuwa kweli. Unaona malipo yanakuja wakati gani? Ndoto ameota mutoto, anamwambia mzee mutu uzima mukubwa. Yusufu amekuwa mtu mzima, anamwambia qad jaalaha rabbi haqa, Mola wangu ameifanya kuwa kweli, wakati ni ya miaka huko, Mungu amelipa baadaye. Ndio maana nasema ukiisoma Qur'ani inatuonesha hatujachelewa, na Mwenyezi Mungu haharakishwe kusema nimefanya leo na leo nione natija na matokeo. We fanya na ufanye na ufanye, anaona Mwenyezi Mungu siku moja utaona matokeo ya kile ambacho unakifanya. Unaona kile ambacho unakifanya. Haya na aibu. Katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu akaja kuzungumza wale mabinti kwa Musa huko, amewanyesheleza maji, kawatekea maji kisimani na hivyo na nini, wamekwenda kwa mzee. Mzee anashangaa, mbona mmerudi mapema leo, hakuna zama kwenye maji.
Kuna zahma baba ya hali ya juu. Sasa mbona mmerudi mapema? Yuko baba mmoja anaonekana sura ya kigeni, ndio kule ametutazama, tunashindwa kwenda kupambana, ubavu hatuna pale, tunasubiri mpaka wapunguke na fujo na vurugu. Yule ndio katusogelea, akachukua ndoo zetu, akaenda yeye akapambana, akatuletea maji. Ndio maana tumekuja mapema. Mzee akatazama, sasa huyo mtu mbona mtu wa ajabu, hii tabia kupatikana mwenye mji wetu, huyo mtu wa ajabu, alafu mnasema mgeni. Unaona, wale mabinti, mmoja akamwambia mzee, baba, tunaona yule baba madam ni mgeni, hajui hata njia za riziki hapa mji wetu, mwite basi stajiru, umpe kazi hapa nyumbani, awe angalau anachunga mifugo, ana nani hivyo, azoee mji, fanya hivyo. Mzee akawafi, sawa, rai imepita. Haya, mmoja aende akamwite. Yule anakwenda kumwita. Mwenyezi Mungu anasema fajaat ihdahuma tamshi ala istihya. Unaiona haya, mmoja wao akaja kumwita sasa Musa, tamshi ala istihya, anatembea na haya na aibu mbele ya Musa. Haya manake binti, haya iwe ni vazi lako. Binti aleleke kwa vazi la aibu na kuwa na nini? Kuwa na haya, kuwa na haya. Haya ni silaha kubwa sana. Haya ndani yake imebeba mambo mengi sana, mambo mengi sana. Ukiwa na haya ndio inazidi kukuhifadhi, manake ule utu na nini. Utakuwa ni binti mdogo, lakini utajikuta siku zinavyokwenda na haya na aibu na hivyo, watu watakuona muheshimiwa na labda watakuweka kwenye levo ya miaka ambayo huna na nini, kwa sababu mwenyewe umejua namna gani unajikamata, namna gani unajilea. Haya, unaona, umejua namna gani unahifadhi na kulinda utu wako na heshima yako. Ni haya. Qur'an inayo mafunzo mengi. Yusuf huyu huyu maisha yake amepita akaingia jela, fungwa jela ni Yusufu. Inakwenda inatupa mazingatio. Wakati ameingia jela, Mwenyezi Mungu anasema nini? Wadakhala ma'ahu sijina fatayan, vijana wawili wakaingia naye jela, na wao wamefungwa, ni wafungwa, wamo jela. Yusufu mfungwa na wao wafungwa, mfungwa jela. Lakini wakamuona Yusufu anaonekana kiajabu ajabu, huyu jamaa ko tabia tabia ya kiaina yake, wakamchukua kiheshima hata ndani ya jela Yusufu. Wale vijana wamelala, kuamka asubuhi, wakaambizana, wameonaona ndoto, wakasema hizi ndoto zetu twende tumsogelee yule bwana, labda akawa na tafsiri ya kuagua ndoto, kutuambia tafsiri ya hizi ndoto. Wakasogea, bwana, habari yako? Salamu. Bwana, si tumekudhania jambo fulani, tumelala tunaota ndoto, tumekuja labda ukatupa fasiri ya ndoto zetu. Aha, mmeota nini? Mmoja akamwambia inni arani asiru khamra, mimi nimeota niko nakamua pombe, ndio ndoto yangu, kamua pombe. Mwingine akasema mimi nimeota ahmilu fawqa rasi khubza, ninabeba juu ya kichwa changu mikate, taakulu tairu minhu, ndege ziko zinakuja zinadokoa ile mikate, niko na kapo la mikate kukichwa, ndege susu susu susu, nikikata korosi ndege wengi wananifata wanadokoa dokoa ile mikate. Ndoto zetu nizo, tuambie ague la ndoto. Yusufu akawatazama, akaanza kutoa dawa, mawaidha na hivyo, kisha akaingia akasema, yuko wapi yule ameota anakamua pombe? Akasema ni mimi. Akamwambia hongera sana, wewe utafunguliwa, wewe jela utaondoka, na kuondoka hauendi barabarani, utakwenda kutumika kwa wafalme. Kazi yako ni kuwamiminia pombe, maji ya kunywa kwenye meza zao. Wewe utakuwa unaishi ndani ya wafalme mle, ndo unawahudumia wafalme, na hivyo aguo la ndoto yako ni hilo. Sawa. Na wewe wa mikate, pole sana, wewe utauawa, utashikwa, utafungwa kwenye mti hapo, utabambwa kwenye mti, utafia hapo, mwili utakwenda unaoza, ndege watakuja kula kula nyama zako, wanadokoa nyama mpaka utamalizikia kwenye mti. Ndio ile mikate. Kwa hiyo nimemaliza tafsiri ya ndoto yenu. Bwana, wewe ambaye utafunguliwa na utaenda kuwa falme, wadhkurni inda rabbik, Nitaje kule kwa bwana wako, ukifika huko na wamiminia pombe wala bwana mkubwa, waambie bana, kule jela kuna jamaa mwingine kule faili lake limesahawika, hawamtazami, mjaribu kumkumbuka yule, nikumbushe, nikumbushie ama bwana mkubwa nani yangu na mimi. Yule akaenda kweli, kafikia kazi yake ni hiyo. Faansahu shaitanu dhikra rabbi, shaitani akamsahawisha kumkumbusha yule bwana mkubwa. Ameishafika, na ni kawaida binadamu, akipata wengine watajijua, ndio kawaida binadamu. Yeye kishafika, mambo ya jela tena ananihusu nini? Ujumbe wa Yusufu akasahau, kawa zake hivyo, yuko mraha na nani wafalme. Mwenyezi Mungu kaleta jambo, mfalme mwenyewe katika mabwana mkubwa kaota ndoto, amekaa na bwana mkubwa wenzake, jamani, mimi nimeota kadha kadha kadha, naambieni ya gula ndoto. Wakatazama watu wakubwa, unaona ni mfalme huyo. Majibu akatoka tu haraka haraka, haya ni mambo mambo ya hovyo hovyo, wala huyasikusumbui bwana mkubwa, endelea na kazi zako, usijali hayo. Yule mwenye kunani pombe yuko anawatazama, anasikiliza, ameota ndoto, ndo akakumbuka Yusufu, kuna mtu kule ana elimu ya kuagua ndoto. Akamwambia, jamani, naomba ruhusa, mniruhusu nitoke kidogo, kuna mtu naweza kwenda kumuuliza tafsiri yayo. Unamjua? Nenda. Akaenda kwa Yusufu, bana, samahani kwanza, nimekutupa muda mrefu, ni kadha kadha kadha. Yusufu akamwambia aguo la ndoto ya bwana mkubwa, kenda kafikisha kule Wakanani, huyo lazima aletwe, huyo hapashi kukaa jela, lazima aje na akirimiwe. Hii ni aguo kubwa sana, inabeba nchi. Akaenda akamleta Yusufu, lakini kabla ya kumleta tayari amri inakuja, toka ndani ya jela, unaitwa ukubwani, wewe umefunguliwa na unakwenda kwenye maisha mengine. Yusufu aliwaambia nini? Alizungumza ndani ya Qur'an, ma balu niswa, vipi habari kesi ya wale wakina mama ambao walikata qatana idiyahunna, walikata mikono yao wakati nilipita mbele yao, habari ya wale vipi? Maake na mimi na Zulaikha na hivyo vyote vijulikane vikoje, ili nitoke ndani ya jela nimesafika, nisitoki ndani ya jela mjini natungwa tena kidole, huyo ndo yule alitaka kuzini kwa mfalme, ndo huyo. Hayo mambo sitaki, bora nifie jela, lakini kwanza watatue hilo kule, lijulikane kuwa yule jamaa alionewa, hana hatia. Hapo nitachukua begi langu nitaondoka, hayo niacheni hapa hapa. Huyo ni Yusuf, ni Qur'an. Maana inafahamisha anatetea nini? Utu wake na heshima yake. Anatetea utu wake na heshima, ni kitu kikubwa sana. Linda utu, linda heshima yako, pamoja na kuwa bado binti mdogo, jilinde, jihifadhi heshima yako. Ni Yusufu huyo, maisha anafunguliwa tayari, unaona, lakini aliona kuna jambo kubwa, si nitokwenda wakati kule nina tuhuma za dosari mbaya, lazima hilo liwekwe sawa, niondoke niko mweupe, wahakikishe kuwa sina kosa. Ni Qur'ani inakwenda kufanya nini? Inatutibu. Kwa hiyo mabinti, tuchukue hilo vazi la haya na aibu, litatusaidia. Jigubike kwa vazi la haya aibu, binti ya Kiislamu, unakuwa na mambo mafupi, mambo madogo, umekaa kwenye dini yako salama, litafanya nini? Litakusaidia. Mwisho nikimalizia, muda wote takaa tukae tunatazama dini, manake jikute huko mumduara wa dini, mzunguko wa dini muda wote, mzunguko wa dini, nenda tu na dini. Anasema Mungu wangu, anasema mtume wangu, fuata. Nenda na dini. Hii ni dunia. Wasome watu waliopita kule kabla na nini hivyo, namna gani walinani kutembea na dini yao. Visa ni vingi sana. Tena ukiwatazama waheshimiwa, halafu zaidi ya heshima mabilionia katika hii dunia. Manake ni watu wanamiliki si kawaida, wajulikana matajiri mabilionia katika dunia. Dini wakaichukua dini. Ndio namalizia. Hao mabilionia wa nani? Yuko mama anaitwa Asma binti Umais. Asma binti Umais radhiallahu anha, mheshimiwa, nyumba ya mabilionia. Huyu ndiye mke wa Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu, Asma binti Umais. Abu Bakri ni katika mabilionia, manake mama wa mtu mkubwa Abu Bakri Siddiq.
Mtume anakwenda kufanya hija sallallahu alaihi wasallam Madina, anaondoka anakwenda kwa wale wabi mkubwa wamekusha nani ya hija, mipaka pale ya hija wanaita Dhul Hulaifa Madina, sehemu ya kuwekea nia. Mtume amefika pale na masahaba zaidi ya 120,000, hija ya Mtume. Watu wengi sana wamefuata Mtume kwenda kuona hija yao itakuwa namna gani. Umo ndani ya msafara wa 120,000, umo ndani ya msafara Asma bint Umais, mke wa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Unaona, wamefika, hawajaondoka kuendelea na safari yao Maka, pale bado ni Madina, hapo ni nje tu ya majumba yao kidogo. Wamefika fasi, watatulia hapo, waweke nia, kisha ibada ianze, waendelee Maka. Pale mama Asma binti Umais akafika, anajifungua, akazaa mtoto wa kiume ambaye Abu Bakr alitazama, mke wangu kazaa, na yumo msafara nyuma ya Mtume, anakwenda hija, basi mtoto huyo mpeni jina la kiongozi wa msafara Muhammad. Huyu ndio mtoto wa Abu Bakr Siddiq ambaye amezaliwa Dhul Hulaifa. Sawa, Asma akajifungua. Sasa wanazoni wanafahamisha huyu mama Madina ndiyo hiyo, bila shaka atakuwa alitoka nyumbani tayari ana alama zote za kuona wakati wote anaweza kujifungua. Halafu safari za zama ile kilomita 500 Maka Madina, tena safari za shida na dhiki na tabu na hivyo na mimba kubwa kama hiyo, lakini mme bilionia, mama mnyumba kubwa, akamwambia potelea mbali, safiri, nenda ukafanya hija na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hali wanasema bila shaka kujifungulia pale, alitoka nyumbani tayari ameziona ishara za kujifungua, akawa amejifungua. Mtoto ndiye anaitwa Muhammad, mtoto wa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Hao watu walitazama dini, macho yao yalikuwa wanatazama dini yangu, basi dini. Kajifungua pale, watoto wakaja kuwa watoto wema, watoto wazuri. Si leo unaweza kukutana na mtu anakwambia, shekhe, niombee dua hapa, nimo mwenye procedure na nini za makaratasi na hivyo, niko natafuta visa ya mke wangu kwenda Kanada, kwa sababu akibahatika kutoka hii visa sawa na kalenda yake ilivyo, muda wa mwezi na hivyo anaweza kujifungua. Akijifungulia Kanada tu mtoto anapata makaratasi kiurahisi, anakuwa mtoto Mkanada. Tizama akili ya watu leo, maana hizi mbio zote mtoto akazaliwe Kanada tu apate uraia kiwepesi wa Kanada. Unaona, maana sisi tunaitwa kina ya dunia. Tuko kwenye dunia, hatuko kwenye dini. Tizama wenye dini, manake potelea mbali nikamzalie mtoto wangu mwenye msafara wa Allah wa Mungu subhanahu wa ta'ala, akamzaa Muhammad bin ya Abubakar. Kwa hiyo zaidi ya haya, hii haya ndio itakufanya kuzidi kuleleka ndani ya nini, mduara wa dini. Utaishi kwenye dini na mwenye kuwa kwenye dini muda wote, uongo Mwenyezi Mungu hakutupi, utafika. Na ndiyo lengo la hawa wakina mama wameitwa wakina shangazi, kukuwekeni hapo ili mibamiba ile inawakumba mabinti na hivyo na vile muivuke salama kule mbele kwenye dini yenu, mfike salama sehemu ambapo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe ameniashiria muda wangu umekwisha, na kweli umekwisha. Acha nisimamie hapo. Zawadi nimezawadia leo, nenda ukaleleke binti ya Kiislamu mwenye aibu na haya. Haya hii itakutengenezea mengine yote, utaona yanakufuata yanakwenda salama. Na hii haya ndio itakusafirisha, unajikuta umeishiishi kidini katika hewa bora ya dini. Inshallah Mwenyezi Mungu akupeni istikama nzuri, akuwekeni kwenye msimamo mzuri wa dini kule mbele insha Allah, mwisho uwe mwema, kila mmoja amalize ile hali amesimama kwenye dini. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tunaanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba apeleke rehma na amani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa familia yake na pia kwa kila Muislamu atakayefuata mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, furaha yangu ni kubwa, napenda kuitangaza mbele yenu kuona nimejaliwa na nimebahatikiwa kujumuika na nyie kwenye kikao kizuri kama hiki. Ni kikao cha kheri, ni kikao chenye baraka, ni kikao ambacho nakipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho muda huu tunaongea tayari tunao wajumbe ambao ni malaika kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wamehudhuria kikao chetu cha leo. Hatuwaoni kwa macho, lakini wao wanatuona, wanashuhudia tunayoyafanya, mbawa zao wametufunika juu yetu, na muda wote tangu tumeanza kukaa hapa mpaka tutakapotoka hapa, neno lao ni moja tu, hawatoliacha mpaka tusambae. Wanasema Allahumma ighfir lahum, e Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yao. Hii ni dua kubwa kuombewa na malaika, alafu hawaiombi mara moja. Ndio dhikri, ndio uradi ambao wanaishi nao kwa muda wote, tuko nao hapa. Kama tutakaa masaa mawili, kama ni masaa matatu, basi neno lao ni hilo hilo, e Mwenyezi Mungu asamehe, Mungu asamehe, Mungu asamehe, Mungu asamehe. Na mimi nasema Allahumma amina ya Rabbi, ili tutoke hapa utume tusamehe sote madhambi yetu. Ndugu zangu, shukrani zangu za dhati kwanza niwashukuru dada zangu, mama zangu ambao wametoa nafasi zao, muda wao, nyakati zao, juhudi zao kwa ajili ya kukukusanyeni nyie na kukuandalieni nasaha kutoka kwao kama mashangazi. Allah walipe kheri kwa hilo. Lakini pia shukrani zangu za dhati zije kwenu nyote ambao mmekusanyika hapa, mmeacha mida yenu, shughuli zenu, anasa zenu, mkakubali kukujikusanya hapa kwa ajili ya kuja kusikiliza nasaha mnazokuja kupewa. Pia Allah kulipeni kheri kwa hilo. Dada zangu ambao tumekusanyika pamoja, niseme nini katika kikao hiki? Aliyoeleza ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Jamali yalikuwa yametosha. Ninamwita kaka yangu kwa sababu nyingi tu miongoni mwazo ni mkubwa kwangu kiumri, ni kaka yangu. Sababu ya pili, tumesoma wote, lakini alikuwa mwaka mmoja mbele yangu, mimi nyuma yake, mwaka wa kufuata, bado ni mkubwa wangu tu. Lakini pia hata katika masuala ya dini yuko mbele yangu na mimi niko nyuma yake namfuata. Kwa hiyo alikuwa ametosha kabisa katika mazungumzo yake na hakukuwa haja ya kuongeza mengine. Lakini kwa kuwa ratiba yetu ya leo imeandaa wazungumzaji tu wawili, itakuwa sina budi kuongea pia baada ya maongezi yake. Niseme nini ndugu zangu? Mazungumzo yangu napenda niyafungue kwa barua fupi aliyoiandika mmoja miongoni mwa wasichana kina dada, akamwandikia mmoja miongoni mwa mashehe akimuuliza sawa na yale ambayo binafsi alikuwa ameyaona kama yanamsumbua, yanamkereketa, yanamfanya akose amani. Dada Juwairia jina lake hilo, akaandika barua kwa shekhe akasema, ana fatatun multazima, mimi ni binti, ni msichana ambaye ninawajibika, ninafanya kazi zangu vizuri za nyumbani, ni binti ambaye sina uvivu, ninafanya kazi kwa kujitolea. Wa ana alkabiratu fil bait min ikhwani, na mimi ndiye mkubwa nyumbani katika familia yangu. Maanake waliozaliwa wengine katika familia yake wao ni wadogo, yeye ndiye mkubwa. Wa ana daiman uhawilu an akuna fatatan mithaliya, Fatati almuslimati saliha. Shekhe, juhudi yangu ni kubwa, kila siku najaribu, najitahidi nione kama ninaweza mimi katika maisha yangu kuwa mfano bora, niwe kiigizo kwa mabinti wenzangu wa Kiislamu. Hii ni juhudi yangu, hiki ni kilio changu, hii ni hamu yangu, na hizi ni ndoto zangu. Ninataraji mimi nije nionekane katika jamii ya mabinti kama kiigizo, waige kwangu, wajifunze kwangu, wayaone mazuri kutoka kwangu. Walakin kathiran ukhtiu fi hayati, fi kalami au fi tasarrufati. Lakini hata hivyo shekhe wangu, mara nyingi huwa ninakwaa, ninakosea, ninafanya makosa labda katika maneno au katika matendo. Inafikia wakati fulani, pamoja na kuwa mimi ni msichana ambaye ninawajibika, kazi za nyumbani ninafanya vizuri, ninajituma, ninafanya wajibu wa nyumbani kama kawaida, lakini inafikia wakati fulani najikwaa kimaneno, labda ninasema vibaya au kimatendo ninafanya kitu kibaya. Ili jambo linanikera na linanisikitisha sana katika maisha yangu. Wa daiman yuqalu kaifa tafalina hakadha wa hal alfatatu almuslimatu tafalu hakadha. Ninapokea lawama kwa watu, wananiambia Juwairia, kwa nini unafanya hivi hivi? Kweli binti wa Kiislamu anaweza akafanya kitu kama hiki? Ahzunu kathiran wa akadu amutu min alhuzni. Ninapopokea lawama kama hizi ninasononeka, ninahuzunika kiasi ambacho nahisi kama nataka kufa kwa aibu na huzuni, nikizingatia juhudi ninayoifanya katika kazi zangu, ninavyojituma, ninavyofanya kazi kwa ustadi, nikiwa ninalenga kuonekana binti wa mfano wa kuigwa, lakini baadaye ninapokea lawama za kulaumiwa, nasikia huzuni sana katika nafsi yangu, na hasa pale ninapozingatia na kukumbuka kuwa mimi nimejaliwa kuhitimu Qur'ani, nimesoma Qur'ani ukurasa wa mwanzo mpaka wa mwisho, hakuna sura hata moja ya Qur'ani ambayo sijui. Lakini hatimaye nakuja kuangukia katika lawama. Juwairia, unaweza ukafanya kitu kama hiki, unaweza ukasema maneno kama haya. Haya mambo na hizi lawama zinanikatisha tamaa, kuona kama ndoto yangu na malengo yangu sintofikia hatua ya kuutoa mfano bora katika jamii au kuwa binti wa kuigwa. Akamwambia shekhe wake, madha afalu, nifanye nini shekhe wangu? Kaifa atasarrafu maa ahli baiti, niishi vipi na watu wa nyumbani kwetu? Ma hiya wajibati hatta u'tiya almithala lilfatati almuslima, nifanye nini, niishi vipi, nitende nini ili nifikie hatua ya kuutoa mfano bora, niwe binti bora katika jamii, niwape mifano mizuri waige kwangu mabinti wa Kiislamu. Ana uhawilu kathiran, shekhe, ninajitahidi sana, hakuna nisichofanya ili kukamilisha ndoto yangu. Lakini shekhe wangu, ana kathiran ma da'awtu Allah, ni muda mrefu, kipindi kirefu, mara nyingi namuomba Mungu na dua yangu, namuomba Mungu sana dua yangu, takriban 4 sanawati. Leo ninahesabu imefikia miaka 4 ninaomba hili, an yarzuqani Allahu zawja salih, namlilia Mungu nipe mume bora, Mungu nijalie nipate mume bora. Walakin ila al'an lam uwaffaq biayin mimman khatabuni, lakini mpaka dakika hii naiandika barua yangu kuja kwako shekhe wangu, wallahi sijapata nafasi ya kujibiwa dua yangu, sijawezeshwa na Allah Kumpata yule ninayemtaka katika ndoto za maisha yangu. Si kama hawaji wa chumba, wanakuja, lakini yule wa ndoto zangu sijampata. Fahal hadha ikhtibaru min Allah? Naambia shekhe wangu, labda yawezekana huo ni mtihani, ni majaribu, Mungu anaipima imani yangu. Nasaha za shekhe, akaenda namfunza binti namna ya kuishi na familia ili apate daraja ile ya kuitwa binti ya mfano. Akaambia kuni masula, kuwa binti ambaye unajielewa, unajitambua, unajua wajibu wako. Binti, usingoji kulazimishwa nyumbani kufanya kazi, hapana. Wewe ni binti, umeshakuwa tayari, umri wako umeinuka. Sasa mpaka masahani kuyatoa kwenye meza na kuja kwambia njoo utoe sahani, watu wameweza kula, wakuja kutoa sahani, unapita unaziona unaziacha, umezikusanya sahani zimeshinda kutwa nzima, watu wamekula saa 6 mchana, eti unaweka vyombo utakosha kesho asubuhi. Baki ndio programu yako wewe, unakosha vyombo asubuhi. Kwa hiyo vimeliwa saa 6, vimetumiwa saa 6, vitalala mpaka vikakoshwa asubuhi. Haujitambui. Lakini binti mwenye kujitambua anajituma, anaangalia kitu mwenyewe, anaona kama kinahitajika kufanyiwa, anafanya bila kuambiwa. Kuni masula, kuwa binti mwenye kujielewa, unajua wajibu wako, usingoje kusukumwa. Kama wakukwambia haufanyi, hauwezi kupiga mfano mzuri. Mfano mzuri ukitaka kuupata na utoe mfano kwa wengine, lazima kwanza wewe ujitambue wajibu wako, hiyo nafasi utaipata. Kuni dhakia, kuwa binti mwenye busara, usi mjinga mjinga, kuwa mwelewa, mwerevu. Soma na elimu yako ikusaidie, sio umesoma na kuwa kama mpumbavu tu, hujui unakotoka, hujui unakokwenda, na wakati umesoma, faida gani ya masomo yako? Ukipita barabarani ukasikia mziki unalia, unaanza kutingisha mguu, haujitambui. Ukipita barabarani ukisikia mziki, kichwa kinaanza kuzunguka. Binti wa Kiislamu haujielewi. Lazima una busara, unajua hapa nilipo kuna watu wakiniona na hii hali watanielewa vipi, watanichukulia vipi? Lazima ujilinde, ujipe heshima yako. Kuni sadiqatan wa amina, kuwa mkweli katika maneno yako na uwe mwaminifu. Ukitaka kupata jina la binti bora wa kuigwa, binti wa mfano, jaribu katika maisha yako, jitahidi uwe mkweli. Acha porojo, acha ujanja ujanja, acha uongo, kuwa mkweli na uwe mwaminifu. Nyumbani umepewa pesa, nenda sokoni kaemei, noti 10,000 hii, kanue hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nenda kaemee. Ukibaki 2,000 njoo ambie mama 2,000 imebaki hii, sio ambaye zimeisha. Wewe unachukua 2,000 imebaki ya mama, unakwenda kununua vocha mega zile Sheikh Jamal amesema za kuingia Facebook, kwa Twitter, sijui TikTok na mengine. Sio za kwako. Njoo uwe mkweli, mama kumebaki 2,000 hii, na uwe mwaminifu, rudisha amana ya watu. Sasa ukirudisha, muombe mama akuridhia, akupe, lakini sio unaficha eti zimekwisha. Unaharibu ile sifa ya binti bora, binti wa kupigiwa mfano, binti wa kuigwa. Na sio mama tu au mtu yoyote kakutuma, kumebaki senti zake, mrudishie, mpe. Unatengeneza jina lako. Huyo huyo ndiye atakayekunyanyua, akupambe, akusifu. Binti ya fulani, ama mashallah, ni binti ya kupigiwa mfano. Nimemtuma juzi nikajua pesa zitakuja na zitakuwa ndogo, lakini kanirudishia zingine. Anakupigia mfano. Sasa ule mfano ambao unahitaji kupigiwa, wewe ndio umeuandaa, umeutengenezea mazingira. Sasa hauwezi kuwa binti wa kupigiwa mfano wakati bado una tabia chafu, tabia mbaya, hauna uaminifu wala ukweli.
Sheikh anamuhusia Juwairia, anamwambia nenda katika maisha yako uwe mkweli na uwe mwaminifu, hiyo sifa unayoitaka utaipata. Lakini pia tayyibata wa adhbata lisani, lakini pia nenda ukawe binti mwema bora mwenye ulimi mzuri. Hapa nitasimama kidogo. Nenda ukawe binti mwenye ulimi mzuri, maneno mazuri, sio mwenye kukurupuka anasema anavyotaka, mtu akikuchokonora alipuka. Hapana, angalia maneno ya kusema. Kuwa na maneno mazuri katika maisha yako, utajenga jina na utakutoa mfano mzuri katika hili. Ndugu zangu, namkuta dada wa Kiislamu miaka hiyo, kama alivyosema Sheikh Jamali, tusome maisha aliyotutangulia kwao, tutapata mafunzo mengi yenye faida. Nyinyi leo ni mabinti hapa, lakini kama alivyosema Sheikh hapa, mashallah, Mungu amuhifadhi, nyinyi ndio mnategemewa kuwa kina mama kesho, na hao mama zenu waliokuzaeni walianza kuwa kama nyie hivyo hivyo, na wale walikuwa mabinti kama nyie, mashallah, waliinuka wakakua, na leo ni kina mama, wamekuwa ni watu wazima, na nyinyi tunategemea kuwa kina mama wa kesho. Sasa katika swala zima la maneno mazuri, historia imetukokotea mtu katika mama waliotutangulia, ambaye historia ilimpa jina bora kabisa, kamuita zaujatu shuhada, mke wa mashahidi. Hapana mke wa shahidi, mke wa mashahidi, Atika bintu Zaid. Huyu mama katika ubinti wake, ndoa yake ya kwanza kabisa aliolewa na Abdullah ibn Abi Bakr Siddiq. Abdullah mtoto wa Abu Bakr Siddiq, huyo ambaye Sheikh Jamal alimtolea mifano hapa bwana Abu Bakr Siddiq, ambaye baada ya kufishwa kwake kaburi lake likawekwa pembeni ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakr Siddiq baba yake Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah make kaka yake na bibi Aisha ndiye mtoto wa huyu mama Atika. Atika Allah subhanahu wa ta'ala kampa ndoa yake ya kwanza wa Abdullah, mtoto wa Abu Bakr, akawa ni mkazana wa Abu Bakr Siddiq. Alipoolewa kwa Abdullah, mashaallah, alikuwa ni mama mwenye ulimi mzuri. Kwanza alikuwa ni msomi, kabisa, alafu mshairi mzuri sana, mtungaji bora wa mashairi, anatoa mashairi ya hikma, ulimi wake mtamu. Ndoa yake ya kwanza ya ubinti bado anavunja ungo, kaolewa kwa Abdullah. Na Abdullahi ibn Zaid alimuona Atika anapita barabarani na kaka yake, alipomuona tu roho ikagonga, sasa msichana anafaa kuwa mke. Akafuatilia na mashaallah akamuoa. Abdullah ibn Abi Bakr wako nyumbani wamekaa. Siku moja imetokea mke na mume wamekaa siku ya Ijumaa, wameongea ndani, mazungumzo mazungumzo, cheko utani, cheko utani. Ghafla Abubakar anarudi nyumbani, katoka msikitini siku ya Ijumaa, wameshuka. Akamuuliza mwanaye Abdullah, ambia Abdullah, alisallaita, umeshaswali Ijumaa? Abdullah akashtuka, akamwambia waqad salla almuslimun. Mzee anambia umeshaswali msikitini, Waislamu wameswali siku ya Ijumaa, maanake mpaka msikitini wameswali. Abdullahi hana habari, yuko na Atika mke wake huyo. Maneno mazuri ya mwanamke mpaka imempumbaza, imemsahaulisha jamaa, mpaka na adhana zimetoka hakusikia, mpaka na ikama imetoka hakusikia, na khutba ya Ijumaa imetoka, jamaa hana habari, yuko anacheka tu, anaongea na mke wake. Abubakar anarudi nyumbani, na zamani wanaishi sehemu moja, baba na mkazana na mtoto. Wewe hujaswali, wameshaswali msikitini, wameshuka zamani.
Huko mazungumzo yakamwambia, mwanangu Abdullah, sikia nikwambie, tayari maisha yako umeyaharibu. Leo haufanyi kazi kwa ajili ya huyo mwanamke, hausafiri kutafuta biashara tena kwa ajili ya huyo mwanamke. Tangu umeoa wewe ni mtu wa ndani tu, kazi haufanyaji tena. Leo imefikia hatua na swala inapita, tunaswali msikitini, uko ndani. Akasema hapana, huyu mwanamke hakufai, mpe talaka, mwache, mwache kabisa, vinginevyo akhira yako naiharibu mwanangu. Na baba akishasema amesema. Abdullah alitoa talaka kwa Atika, ampa talaka akamwacha. Lakini kumwacha kwake maskini ulikuwa ni mtihani mkubwa kwa Abdullah, kwa sababu alimpenda sana Atika, ule ulimi wake mtamu, ile sifa ya mwanamke bora Atika alikuwa nayo, ndio kumlea mwanaume. Na kama walivyosema mtu mmoja aliandika kitabu akasema, ma faidatu zawjatin hasanatil kathira lakinaha la tujidu tabkha diki. Eti iko wapi faida ya mwanamke mwenye tabia nzuri lakini kaolewa nyumbani kwake hajui kupika kuku? Ana faida gani huyu mwanamke? Tabia zote nzuri anazo, lakini hajui kupika kuku. Eti ana faida gani huyu mwanamke? Lakini msomaji aliyesoma hiki kitabu mmoja, yeye akajibu akasema, lastu adri idha ma kuntu ujidu tabkha dikin lakini bitakidi uhsinu ta'dibahu wa tarbiyatahu fa in fatani tabkhu diki lam ya'suru alayya ta'dibuhu. Akasema sioni ajabu kama nitakuwa sijui kupika kuku, lakini nikajua kumwandaa kuku na kumlea, tatizo liko wapi? Mimi sioni hasara kama sijui kupika kuku, lakini najua kumlea kuku na kumtunza. Na haya maneno ya hikma. Kumlea kuku na kumtunza ni bora kuliko kujua kumpika kuku, kwa sababu wewe ukijivunia, mimi ni mpishi mzuri, ninajua kumpika kuku, nasubiri wanipe kuku nimpike. Huyo anayekuletea kuku umpike, kamchinja, kamnyonyoa yale manyoa, lakini hakuyamaliza yale manyoa, nakupa umpike. Wewe sio fundi wa kupika, pika sasa. Atalika huyo kuku? Hawezi kulika. Kamnyonyoa kuku, kammaliza manyoa kabisa na kamuosha vizuri, lakini alipokuwa anampasua kule ndani ya kuku mna kajamaa ka kijani kale kakapasua kale, ile sumu ikamwagika ndani ya tumbo la kuku ikasambaa, atalika hiyo kuku? Sasa huyu jamaa alitunga kitabu anasema, ana faida gani mwanamke mwenye tabia nzuri wakati hajui kupika kuku? Lakini mtu mwingine anamjibu anasema, nini hasara ya kushindwa kujua kumpika kuku wakati nina uwezo, nina utaalamu, ninajua kumwandaa kuku? Nani bora? Mwenye kumwandaa kuku ana ubora kuliko mwenye kupika, kwa sababu kuku ukishamwandaa ukamkata vizuri, ukamnyonyoa, ukamkosha safi, hata kama hujui kupika, unaweza kumpa mtu mwingine apike, mwenye kujua kupika, na atapika kuku, atalika. Lakini kama mwenye kumwandaa atamwandaa vibaya, mwenye kupika hata apike mapishi gani na amuunge vipi, hawezi kulika. Mama Atika alikuwa na utaalamu wa kumlea kuku na kumwandaa. Alimlea bwana Abdullah mpaka anapoteza mwelekeo, jamaa akashindwa kufanya kazi, jamaa akashindwa mpaka akapoteza na muda wa swala. Mzee anaambia, huyu mwanamke mwache, akhera yako inaelekea pabaya mwanangu, kwa ajili ya huyu mwanamke mpe talaka. Abdullah ibn Abi Bakr akatoa talaka kwa amri ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Sasa kisha toa talaka Abdullah, imefika usiku, mke kisha kwenda hayupo, amelala, anakumbuka sasa ile maandalizi ya kuku, kumlea kuku, kumwandaa kuku. Mama alikuwa anajua kumwandaa kuku wake kweli, anakosa vile vitu, usingizi hauji, hauji kabisa. Abu Bakri chumba cha pili, mwanaye chumba kingine huku, usiku amelala, anaisikia sauti ya mwanaye, anainua sauti ya Abdullah ibn Abi Bakr, anasema aatikun aatikun la ansaki ma dharra shariqun.
Atika, mke wangu, sintokusahau katika maisha yangu, muda wowote jua litakuwa linachomoza nitakuwa nakukumbuka tu. Wa malaha qamariyu lhamami lmutawaqi, sintokusahau Atika, muda wowote ndege watakuwa naamka asubuhi wakiimba na kulia, nitakuwa nakukumbuka Atika. Mzee chumba cha pili anamsikia mwanaye yuko anasema huko, Atikun qalbi kulla yawmin wa lailatin ilayki bima tukhfi nufusu muallaqu. Atika, nakwambia wazi, roho yangu mie usiku hata mchana imetungikwa kwenye penzi lako, penzi ambalo roho zimeficha, basi roho yangu imening'inia hapo, siwezi kusahau katika maisha yangu. Laha khuluqun jazlun, anazo Atika tabia zilizokuwa nzuri. Wa ra'yun, na ana rai, ukimtaka ushauri akikupa fikra imepatia kabisa. Ni mwanamke shujaa, ni mwanamke wa kupigiwa mfano. Wa mansibun, tena ni mwanamke mwenye heshima, anajitambua, anajua kujilinda, anajihifadhi, ana heshima kubwa Atika. Mzee anasikia chumba cha pili. Wa khalqun sawiyun fil hayati musaddaqu. Atika maskini ni mwanamke akaumbika, masha Allah, na katika swala zima la haya au aibu anaaminika. Atika ana aibu. Sheikh Jamal alisema walam ura mithli talaqa mithlaha, simuoni sijioni mie mtu kama mimi kutoa talaka ninampa Atika kweli. Wala mithlaha fi ghairi jurmin mutallaqu au tutallaqu, wala sioni mtu kama Atika kufikia kupewa talaka bila makosa. Maskini Atika, ninakwambia kokote uliko sintokusahau katika maisha yangu. Mzee chumba cha pili anasikia, aliamka akamfata mwanaye chumbani, akamwambia Abdullah, nenda akamrudishe mke wako. Mwanamke anajitambua, almar'atu mithalia, mwanamke kupigiwa mfano, mwanamke aliacha mfano kwa wengine, alimjenga mwanaume, alijua kumlea kuku na kumtunza, kujivunia kumkaanga, hapana, mazingira kwanza kumwandaa, kwa sababu kuku kama hakuandaliwa akapewa chakula kizuri akala akashiba, akafajiliwa sehemu yake ya kulala, akatafutiwa dawa za kumnywesha, kumlinda na maradhi, siku utakabidhiwa umpike wewe fundi wa kupika, utapewa kuku mifupa ambaye hakunenepa, hana nyama, ni kuku ambaye anateremsha kamasi, anauma gripe, utampikaje? Atapendeza? Hana utamu. Eti ma faidatu zaujatin dhati tibai alhasana lakinaha la tujid.